Kwa mnasema mjaja na hela?
Sio hatujaja tu.
Eh.
Yaani hata hela hatuna.
Hamna kabisa.
Hatuna hela.
Imekuwaje sasa? Wewe una umri gani?
Mimi nakimbilia kwenye
Lazima ukimbilie. Yaani ukiwa maskini muda wote hai hai, yani kukimbilia vitu kama hivyo. Mpo na tajiri, sema tajiri.
Ah, tajiri.
Acha iache.
tajiri una baya.
Si amjaja na hela. Hivi unajua hii pete nimeitoa wapi?
Baya una.
Hii.
Ni hii.
Eh.
Hamna.
Mwadui. Okay. Mgodini chini huko 1993. Tena Mwadui kupata hela sio rahisi kwa sababu kuna maadui. Na hapa ndio Mwadui. Yaani kila mtu akinichukia hii inakuwa nyeusi zaidi.
Rangi.
Rangi. Mimi nimetafuta hela kwa shida. Msinione hivi. Nimepambana sana enzi zangu.
Tajiri.
Tajiri mama yako. Niambie.
Mke wako umemtoa wapi tajiri?
Binti huyu.
Eh.
Binti huyu matata sana. Nimemtoa amesoma pale nani pale IFM pale. IFM miliki si Majizo. Majizo anamiliki IFM na EFM. Yaani plan yake amalize herufi zote zile IOU zile, apige AFM, EFM, IFM, OFM. Malizia hata herufi ya jui.
Kwa mkupuo zote.
Kwa mkupuo Majizo huyo.
Sema tajiri sema unang'aa.
Nang'aa.
Una mng'ao fulani hivi.
Mimi si mtoto mchanga.
Ai.
Watu wa kung'aa. Ndo mimi hapa.
Sauti.
Milio hiyo, milio ya radi. Kwenye jiji hili mimi ni Aruatani. Mimi nimeanza kulabata enzi hizo za bendi bendi zitwanga pepeta. Siku hizi twanga pepeti. Wametulia zao na wajukuu wamekula maisha. Enzi hizo kuna alichoki. Siku hizi limechoka. Amerelax na wajukuu zake, hana shida.
Una hela tajiri, una baya huo.
Mimi historia ya mkoa huu naijua. Historia ya mkoa huu?
Da.
Kwa hiyo unadhani hizi karaoke hizi ambazo wanapiga mziki kwenye sehemu sehemu hizi zimeanzia wapi?
Eh.
Kariakoo. Karaoke Kariakoo. Kwa mbili mbili imeisha.
Kwa mbili imeisha.
Imeisha hii.
Kwa mjaja na hela.
Eh.
Sisi hatuja na hela. Si hatuna kabisa hizo hela.
Hamna kabisa.
Mi pangu pakavu.
Sawa sawa, nishaikuwa kama nyie.
Eh.
Nishaikuwa kama nyie.
Miaka hiyo lakini.
Miaka hiyo sio hii.
Tajiri. Mbona mnunuli kitu shemeji?
Shemeji acha. Funika kombe mwanadamu apite.
Kwamba mwanadamu
Vipi?
hivi kwa mfano ukifunika kombe afu mwanadamu asipite unafanyaje?
Yaani kwa umetulia hivi unamsubiria apite afu ya apite.
Afu kombe ushalifunika.
Kapitia Buguruni huko.
Buguruni huko. Washangaa mwana Hamisi kaja kapita. Mwananchi kaja kapita. Mwanadamu peke yake kagoma kwa sababu leo sipiti njia.
Hadi mwanajeshi.
Mwanajeshi, anko umeenda mbali huko. Huko ulinzi unazungumzia huko ulinzi wa nchi. Huko mbali.
Babe, simu inaita.
Halo? Mmemwaga bidhaa yote? Sasa mnamwagaje bidhaa yote na nyie? Mmechamshia sufuria hii bila yenye kilaka au nani hii hapa mpya mpya hii? Yenye kilaka? Sasa mnamwagaje bidhaa yote?
Bosi kuna nini?
Nakuja.
Tajiri.
Kwa mmemwaga alkasusi yote madogo.
Ha? Wewe si sema kwamba mtu wa migodi?
Nani mtu wa migodi?
Wewe si sema mtu wa migodi?
Mimi mtu wa alkasusi ndio biashara yangu pekee inaniweka hapa mjini.
Na hiyo migodi?
Migodi. Hapa Godwin Gondwe, toka huko.
Yaani tumepita treni namba 1, sasa hivi tuko namba 2.
Kama upepo.
Mpira ni haramu.
Jamani, haramu tena, sina hata hamu. Jamani, wametutoa huko namba 1, tuko namba 2 saizi.
Na waliotutoa ni fainali ya Spain na England Euro.
Angalieni mpira ipo hivyo.
Ila nachoshukuru Mungu tumetolewa na watu wa nje, sio wa Tanzania.
Upepo hatuwezi katu ratu hata siku moja. Yaani unasikia?
Sema wanasogea huko na ndunga hapo.
Sawa.
Karibu sana.
Asante.
Haya, Mungu akusimamie. Next. Karibu sana.
Asante sana.
Jielezee.
Mimi.
Wewe kwani uko na nani?
Kweli?
Haya, naomba jielezee.
Mimi nimemaliza hapo nani mlimani hapo. Nimesoma sana.
Mpaka vitini nimekula vitini vya kutosha na GPA 4.5. Nimemaliza, nimepitia bahasha bahasha nimepitisha. Sijapata kazi, mimi ni mtoto wa tatu, kwetu tupo 28. Babangu anahusika ana mashamba ya miti na Iringa kule. Ndio maana hata na watoto wengi, si unajua mambo ya miti miti hayo. Kwa hiyo of course tupo vizuri, tupo vizuri.
Umemaliza mlimani. Sawa. Umtujuaje sisi?
Nyie. Nyie si mpo sehemu nyingi. Matangazo yenu mlioni. Nyie mnajulikana. Nyie ni brand kubwa, super brand nambari moja Afrika Mashariki na Kati. Sasa hapo kati hapo, sisi mnafanyaga nini hapo? Kwa hiyo nikasema nifanye kazi na watu wakubwa ambao watanifikisha mbali na mimi nitawafikisha mbali. Na mimi sio mtu wa mchezo mchezo.
Wewe sio mtu wa mchezo mchezo.
Ingawa nani?
Okay. Uzoefu wako upoje?
Uzoefu. Mimi kuzoeleka dakika 0 tu.
Simaanishi.
Mambo ya kuzoeana si mimi ukiniacha na mtoto wako miaka miwili mitatu hivi, dakika 0 unakuta tunacheza, kuzoeana na nipo vizuri yani, uzoefu.
Nazungumzia experience yako ya kazi unayoitafuta hapa.
I experience. Haya ni masuala ya kujua vitu kiundani, ile nje ndani, before not nini, mkoma indo masasi.
Hapana, nazungumzia kwamba baada ya kutoka chuo umekuja sasa mtaani.
Chuo mimi sijatoka. Chuo mimi nimehitimu, nimefanya graduation, mahafali. Na nipo street sasa hivi maafa nayaona kweli. Da.
Pole sana. Kwa hiyo ndo maana umekuja hapa kujipooza.
Najipoza.
Okay, labda unahisi kwa nini unatakiwa kuja kufanya kazi hapa?
Mimi sihisi. Mimi sihisi, nataka nifanye kazi na nyie kweli. Niwabebe mabegani kama Ilala na Chidi Benzi. Twende wote ma New York huko tuvuke boda. Hadi bajaji tunazivuka. Tusifocus na sehemu moja, tuwe na view kubwa kama double view nani Inter Milan sijui. Tufike mbali pamoja.
Tufike mbali pamoja.
Pamoja. Yes. Bora andika kila kitu.
Ah, sio haraka. Nikikuona unaonekana ni kijana mchapakazi sana.
Kazi mimi siichapi tu, naifanyia kila kitu. Nakula vifuti, kipepsi, kila kitu naichapa, naitandika, mwenge, makumbusho, kila kitu.
Okay. Unaitandika mwenge.
Mwenge. Yeah.
Okay. Kwa the way ulivyonieleza, unahitaji mshahara wa kiasi gani ambayo unaweza kukukidhi hapa?
Mkurugenzi, mimi sihitaji mshahara wowote kwa sababu nia yangu hasa ni kufanya kazi, mshahara utakuja baadaye. Mimi hata mkinipa nani mauti, mauti si mshahara wa dhambi. Mimi fresh. Nia yangu hasa kuchapa kazi sawa kisawa sawa, kwa sababu mimi nafanya kazi under pressure.
Basi inatosha.
Kwa sababu utotoni nilikuwa nafanya kazi, ndugu zangu walikuwa wanaenda boarding, wanaacha peke yangu nyumbani, naosha vyombo, napika, nafanya kila kitu peke yangu. Sasa nishindwe kufanya huko? Under pressure, under minimum supervision, under influence of people.
Under influence of people.
Mpaka andaelela, yani anda zote mimi nazifix katika nani mkangaiko.
Mpaka anaelewa.
Hiyo iandike.
Usinifundishe.
Sawa sawa, tafuta mipaka.
Okay. Mimi nahisi labda unastahili kuwa hapa.
Nashukuru sana kusikia hivyo.
Unastahili kuwa hapa kwa sababu ndo mtu ambaye tulikuwa tunamhitaji sana kwa kipindi hiki.
Ndio.
Kwa sifa ulizonipa na maelezo yako,
Sifa na utukufu.
naamini utatufaa sana.
Asante sana. Kwa sababu mimi kiukweli nashukuru sana na ni mkurugenzi CEO ni PID cheo chako ni TIA?
Hapana.
Ni DP.
Mimi ni CEO hapa.
CEO, ubarikiwe sana.
Basi mimi nisipoteze muda kwa sababu kuna foleni ya watu wengine, na kuomba Jumatatu uanze kazi.
Jumatatu nianze kazi.
Saa 2 uwe hapa. Uanze kazi kabisa.
Kumbe hamna masuala sijui, hamna kupigia simu sijui nini.
Hongera sana.
Asante sana.
Under pressure?
Under pressure, under influence, under elewa.
Under pressure.
Zote.
Ese karibu sana.
Ubarikiwe sana.
Niite mwingine hapa.
Wewe mwingine njoo hapa.
Next.
Mtazamaji wa ITV, kivumbi leo.
Ase, koma.
Mkurugenzi.
Nimefurahi sana. Umewahi sana.
Saa 11 nipo ofisini.
Ndio. Sasa nyinyi ndio vijana ambao tulikuwa tunahitaji sana kwenye kampuni yetu. Nimefurahi sana.
Asante sana.
Tenda kazi, fanya kazi, fanya kazi. Sawa. Sasa ile Document ya Dodoma ushamaliza kuichapa eh?
Ndo namalizia Dodoma.
Imalizia basi afu nitumie kwenye ya yangu mimi lakini.
Email. Sawa sawa.
Ya achana na wafanyakazi wenzio.
Ndio.
Alafu sasa ile kongamano la Arusha, dokumenti zao zote unatakiwa kwa muda huu uchape sasa hivi tena.
Okay.
Arusha.
Inabidi iwe saa ngapi ile?
Saa 8.
Saa 8.
Saa 8 chape sasa hivi watumie kwenye CRP yao 647 ya overall yote.
74. Nifanye overall eh?
Alafu pia kitu kingine, watu wa Musoma. Watu wa Musoma washalipa ania bei zote, washafanya kila kitu wanatakiwa, uchape kwa uharaka. Andaa dokumenti zote, script na kila kitu.
Script. Saa ngapi inahitajika?
Fanya saa 3 asubuhi kesho. Sasa na wale watu wa Kago ni tena.
Ah, mkurugenzi. Wewe utaletea watu wa Ndaro wewe. Mimi umeanza vizuri unajua. Umenipa kazi ya Dodoma nimekubali. Umenipa kazi sijui ya Musoma sijui nimekubali. Wewe sijui Simanjiro sijui nimekubali. Sasa hivi unaletea watu wa Kago nini?
Asi ndo kazi. Wewe unasema unafanya kazi under pressure.
Under pressure.
Fanya kazi.
Anaelewa sijui under skirt nini?
Fanya kazi. Mimi sitaki baba.
Sawa, ile si mbwembwe tu za
I say mimi sitaki tunapofanya kazi hapo.
Watajataja mikoa tu Dodoma, Musoma, Simanjiro. Wewe nikikuendekeza unamaliza taifa zima kwangu mimi tu makashablasha. Sio Nione. Wale kikosi farasi hapa niende zangu nani? Farasi na farasi maizo ngapi? 13,000. Kosa naenda wapi? Kuahidi tu kwenye CV uko under pressure under nini? Hapa niende Vikindu hapa. Under pressure sasa hivi naandamana. Cha msingi anda siwepo. Na naacha kazi. Nione. Ajira Portal. Ajira Portal afu mlisho mpoto mwenyewe hajaajiriwa. Haya mambo haya.